Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، katika darsa iliyopita ya wiki iliyotangulia tumekuwa na tafsir ya aya 111 na 112 min surati al-Baqara, na tulifasiri aya hii walillahi alhamd mpaka kuikamilisha. Na baada ya kuikamilisha tafsiri yake hizi aya mbili, tukabakia na masala ya mwisho ambayo ni muhimu. Masala haya yanakuja katika kila aya ambayo tunaifasiri, masala yanayofungamana na fawaid al-aya au al-ahkam al-mustanbata min al-ayat. Tukiwa katika hizi fawaid, tukataja faida ya kwanza zinazohusiana na aya hii. Baada ya kukamilisha faida hiyo, tukaingia katika faida ya pili kadhalik ambayo wanazuoni waliitaja katika vitabu vyao mbalimbali vya tafsiri. Na alhamdulillah, kupitia kwa hizi faida mbili tukaona uzito mkubwa wa mafundisho yaliyoko katika aya hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alituelezea ndani ya Qur'an. Ili niwakumbushe kwa haraka haraka, faida ya kwanza ayuha al-ikhwan inahusiana na shurut qabul al-ibada. Tukanukulu maneno marefu ya mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kama alivyoyaandika maneno haya katika tafsiri yake mashuhuri Tafsir al-Quran al-Azim, au kwa mukhtasari inajulikana kwa jina Tafsiru Ibn Kathir. Katika hii tafsiri ya Ibn Kathir tukanukulu haya maneno ambayo yalikuwa yana uzito mkubwa yanayohusiana na shurut qabuli al-ibada, sharti za kukubaliwa ibada, na tukaeleza maneno haya mpaka mwisho. Kadhalika tukaingia katika faida ya pili inayohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala kutaja katika aya hii man aslama wajhahu lillah. Hili tamko la wajha lina umuhimu gani katika hii aya? Tukabainisha faida yake kadhalika kupitia kwa maneno ya wanazuoni, hususan mwanachuoni Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala, ambaye ametuelezea kwamba hii wajh katika aya hii hapa imekuja ili kuishiria na kutoa dalala ya kwamba uso wa mwanadamu ndio sehemu ya mwili ulio mtukufu zaidi. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akauhusisha uso huu kwake yeye subhana, akasema aslama wajhahu lillah. Kwa hivyo katajwa uso pasina viungo vingine vya mwili ili kuonesha uzito au umuhimu na utukufu wa sehemu hii ya mwili ambayo ni uso. Akasema mwanachuoni huyu Ibn Jarir at-Tabari kwamba pindi uso utakapoelekea kwa Allah Jalla Jalalu, basi sehemu za mwili zote zitakuwa zote kadhalika zimeelekea. Tukataja ushahidi mbalimbali katika Qur'ani tukufu ili kutilia nguvu maneno haya na kuyasimamisha katika dalili kama ambavyo yametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Akaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qul aslamtu wajhiya lillahi, nimesilimisha uso wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na aya zingine kama hizi. Baada ya kukamilisha hii faida ya pili ayuha alikhwa, tunabakia na faida ya tatu ambayo ndio ya mwisho ya kuhitimisha tafsiri ya aya hii au aya hizi mbili, 111 na 212, inayosema 112 bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Faida ya tatu ya mwisho ayuha alikhwan inahusiana na hii sehemu ya mwisho ya aya inayosema Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mnakumbuka kwamba tulifasiri hii ibara tulifasiri kwa makini sana na tukaeleza na tukaichambua, kadhalika tukaingia paka katika masala ya ilmu albayan katika balagha, kwamba imekuja khauf kwa ism na ikaja yahzanuna kwa fi'il. Tukaeleza siri yake, maneno haya yamekuja kwa mpangilio huu kwa siri gani na hikma gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika aya hii. Hakuna haja kurudi huko nyuma sana kwa ajili ya kuchunga wakati. Tuje katika masala haya ya mwisho ya ikhwan. Masala haya ya mwisho yanahusiana na hii sehemu ya aya, na tumebainisha maana yake kwamba wale ambao Allah Azza wa Jalla amewataja katika aya hii, man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, malipo yao falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hawa watu hawatakuwa na hofu yaum alqiyama, hawatakuwa na hofu. Na tukabainisha maneno haya kwa bayana zaidi ya ikhwan, mnakumbuka vizuri ya kwamba maneno haya maana yake ni kuwa si kwamba kutakuwa hakuna hofu yaum alqiyama, la, yaum alqiyama hofu iko na watu watakuwa na hofu, lakini hawa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja hawa hawatakuwa na hofu. Na siri ya kwamba hawatakuwa na hofu ni kuwa Allah Azza wa Jalla ataiondoa ile hofu kutoka kwao, atawafanya wawe katika hali ya amani, hawana cha kuogopa. Wakati ambao wanadamu watakuwa katika hofu kubwa, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, na aya zingine kama hizi ambazo tulizitaja katika darasa iliyopita. Kwa hivyo watu watakuwa na hofu na kicho kikubwa kwa kuona zile ahwal yaum alqiyama, mambo mazito ya ikhwan. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kila mwanadamu siku hiyo atakuwa na shughuli ambayo inamshughulisha yeye nafsi yake. Hatajua tena kuna baba siku hiyo, wala kuna mama, wala kuna mke, wala kuna watoto, na watu watakimbiana yaum alqiyama. Kwa ushahidi wa aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yule mkeo ambaye ni kipenzi chako wa karibu, yule rafiki ambaye ni sahibu yako wa karibu, yule ndugu yako ambaye hakuna jambo alifanya isipokuwa paka lazima umshauri na mmeshikana mmependana, lakini hadha fi dunya. Amma yawm alqiyama yafirru almar'u min akhihi, na mamake na babake, kul ahad, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Bibi Aisha alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam alipomsikia Mtume akisema kwamba yawm alqiyama watu watafufuliwa wakiwa uchi. Bibi Aisha akastaajabu, akamwambia ya Rasulullah, watu wakifufuliwa wakiwa uchi watakuwa pengine waangaliana. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ile kazi utakayokuwa nayo siku ya kiyama na ile shughuli utakayokuwa nayo na yale utakayoyaona, utasahau kwamba kuna uchi. Utasahau kabisa kuna kitu chaitwa uchi, utakisahau kabisa. Yale mambo mazito, ahwal يوم القيامه makubwa kabisa. Fi hadha al-yawm ikhwan, hawa watu waliotaja Allah azza wa jalla subhanahu atawaondolea hofu siku hiyo. Na huzn ni kwa yale ambayo yaliyopita, na hii itakuwa ni wakati wa kuondoka ulimwenguni. Na sote tunajua ikhwan, mwanadamu anapoondoka ulimwenguni, ayuha alikhwa, huwa kawaida ana mambo mengi nyuma yake. Ana mambo mengi nyuma yake. Wengine wanaondoka duniani wana watoto wengi, labda ni wa kike takriban wote, au watoto labda ni wadogo. Sasa anakuwa na huzni, hawa watoto wataangaliwa na nani? Nani atakayewasimamia majukumu haya? Nani atakayepeleka hivi? Hii itakuwaje? Hii itakuwaje kabla hajaondoka duniani? Lakini Allah Azza wa Jalla anatoa dhaman, guarantee kwamba ayuha al-insan, ukiwa una sifa hii basi hii huzni wewe hutakuwa nayo. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatawallahum. Yeye subhanahu wa ta'ala ndiye atakayechukua dhamana hiyo. Nani mwingine ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala anayechukua dhamana yao atapotea? Man alladhi yadhi'? Man alladhi yadhi' ba'da an yatawallahu Allah subhanahu? Nani atakayepotea ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana yake? Ikiwa ni watoto, akiwa ni mke, akiwa ni mama, akiwa ni baba, na hata mambo yako ya kidunia Allah azza wa jalla atayafanya ni mepesi. Yale ambayo ameyawacha kwamba pengine yamesaki, yamekwama, Ininginia pahali Allah subhanahu biqudratihi wa bi jabarutihi wa bihikmatihi wa biilmihi Allah subhanahu wa ta'ala yusayiruha. Faida hii ya ikhwan na malipo haya ni malipo makubwa. Kila mmoja katika sisi la shak annahu yatamanna an yakuna min hadha sinf. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana minhum jami'an. Lakini ni muhimu ya ikhwan tufahamu, tukishajua faida yake na kushajua malipo haya mazito na makubwa yaum al-qiyama, ile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuondolea hofu siku ya kiyama. Watu katika hali ya taharuki, hali nzito, wewe Allah azza wa jalla amekufanya katika hali ya amani. Sasa waipata vipi? Kwa hivyo Qur'ani ya ikhwan, subhanahu wa ta'ala ametutajia ndani ya Qur'ani tukufu kwamba tukifungua hii Qur'an na tukisoma kwa makini, na saa zote tuhimizana tuisome Qur'ani kwa makini, tutaona kwamba subhanahu wa ta'ala ametutajia kwamba kuna asnaf minan nas ambao watapata malipo haya. Malipo gani? Malipo ya la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alikhwa, hakututajia katika aya hii peke yake kwamba hawa peke yao ndio watakaopata malipo haya. La, kuna asnaf na asnaf, sampuli ya watu ambao malipo yao yatakuwa ni haya. Malipo yenyewe la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Malipo makubwa. Malipo makubwa kabisa ikhwan. Sasa maadamu ni sampuli ya watu na ni sampuli ya sifati, sasa mimi na wewe jukumu letu tuangalie, maadamu milango hii ya kuingia katika malipo haya, malipo ya kufikia, malipo yake ya kufikia la khawfun alaihim wala hum yahzanun ni abwab mukhtalifa. Idhan yanbaghi likulli muslim an yajtahid fayara min ayi hadhihi alabwab yalij. Ataingia katika mlango gani kati ya milango hii? Ukiona mlango huu kwako wewe ni sahali, pitia katika mlango huo. Kuna mlango mwingine ambao unakupeleka kule kule katika la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia siri hii ndani ya Qur'an. Kwa hivyo sasa katika darasa ya leo ya ikhwan, kabla tujaenda katika aya inayofuata mbele, tukamilishe hii faida ya tatu ya mwisho ambayo ni faida nzito. Sasa tunaanza kuiangalia Qur'ani na kuipekua pekua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaangalia wale watu na zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja na ile milango ambayo Muislamu akiingia kwa mlango huo, natija yake ya mwisho anafikia katika mlango wa anafika katika natija ya la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asinfu alawwal ni hii aya ambayo tuanza nayo min surati al-Baqara, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya ikhwan, man akhlasa amalahu lillah wahdahu la sharika lah wa huwa muttabi'un lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Tafsiri ya Ibn Kathir na kadhalika tafsiru salaf kama tulivyotaja katika darasa iliyopita, tafsiri ya Sa'id ibn Jubair, tafsiri ya Ar-Rabi' na tafsiri ya Abu al-Aliya na wengineo min ulama salaf salih walivyo tafsiri aya hii. Kwa hivyo hii ni sifa ya kwanza na ni mlango wa kwanza ambao ukiingilia ayuha almuslim unafikia kule kule katika la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ishike kwa makini, ihifadhi kwamba ikiwa wataka kupata hii faida au kupata hii ajr, uwe miongoni mwa wale ambao yawm alqiyama la yakhaf. Yani la yakhaf, ma maana la khawf alayhi, bimaana annahu la yukhsha alayhi alkhawf, la yukhsha alayhi alkhatar. Ile hatari kubwa itakayokuwa siku ya kiyama wewe huna hofu nayo. Mambo makubwa wewe matakhaf min hadha, pamoja na kwamba waiogopa hiyo siku, yakhafuna yawman kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, lakini ile hofu Allah ataiondoa. Asinfu thani ya ikhwan, aina ya pili, mlango wa pili wa la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an ni wale watu ambao man ittaba'a hudallah au man tabi'a hudallah, yule atakayefuata uongofu wa Allah subhanahu. Huu ni mlango wa pili. Ushahidi wake qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa hivyo sifa ya pili au aina ya pili ya watu ambao hawatapata hofu يوم القيامه Allah azza wa jalla atawaondolea hatari ya hofu يوم القiyama, wala hawatahuzunika pindi wanapoondoka ulimwenguni, ni wale wanaofuata uongofu wa Allah azza wa jalla. Ma maana man tabi'a hudaya? Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika tafsiri yake, ay man ittaba'a au man tabi'a ma anzaltu bihi fil kutubi wa ma anzaltu bihi birrusul, wale ambao wanaofuata yale ambayo Allah azza wa jalla ameyaleta kupitia kwa kitabu chake na ameyaleta kupitia kwa mitume wake. Kwa hivyo ukifuata ma anzala Allah azza wa jalla fi kutubihi, yani fil kitab, sisi waislamu itakuwa ni Qur'ani tukufu, kisha tunaamini yale yaliyopita katika vitabu vya nyuma. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi, alafu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Alafu anasema Ibn Kathir, kadhalika anzala bima jaa bihi ar-rusul, wakaamini yale waliokuja nayo mitume. Hadha huwa al-huda. Sasa yule atakayefuata huu uongofu, Allah azza wa jalla anampa dhamana, guarantee utaipata kwamba la khawf alayka yawm al-qiyamah, hutakuwa na hofu yawm al-qiyamah. La, yani bimaana annahu la yukhsha alayka al-khatar siku ya kiyama. Wa yawma an tantaqila min hadhihi al-haya, siku unapoondoka katika uhai huu duniani, Allah subhanahu wa ta'ala pa yaqeen na uhakikisho kwamba hutakuwa na huzuni ya yale unayoacha nyuma. Tushike hii sifa ya pili ikhwan. Kwa hivyo mlango wa pili ni kufuata huda Allah azza wa jalla. Wal huda min Allah subhanahu huwa ma jaa fil kitab wa ma jaa fi sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Wa khayr al hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya kujua uongofu katika Qur'an, kisha tuna uongofu ambao umekuja kupitia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, litubayyana linnasi ma unzila ilayhim, ili uwabainishe watu yale walioteremshiwa katika Qur'an. Sunna kazi yake ni kubainisha majaa fil kitab. As-sunna taati li bayani ma fil kitab wa li ta'kid ma fil kitab. Sunna kawaida inakuja kwa mambo matatu au kwa malengo matatu: litakidi ma fil kitab, thaniyan litakidi wa taqrir, thaniyan as-sunna taati bimaana al-istiqlal, yani inakuja kwa sheria ambayo inakuja kwa ziada zaidi ya ile ambayo imetajwa ndani ya Qur'an, na thalithan ta'ti lilbayan. Sunna kadhalika inakuja kubainisha. Kwa hivyo ya kwanza inakuja kuleta takrir, yani kuleta taakid yale yaliyokuja ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata wa atu zakah. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia wa aqimu salata wa atu zakah. Mtume anatuambia buni alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mpaka mwisho hadithi. Hii ni taakid. Sunna inakuja libayan alkayfiyya wa kabayan alhay'a, inakuja kutueleza yale yaliyoko ndani ya Qur'ani yanafanywa vipi, yale yaliyoko ndani ya Qur'ani tuyafahamu vipi. Allah azza wa jalla anatuambia wa aqimu salata wa atu zakah, toeni zaka. Kiwango gani? Mal miqdar, mal kayfiyya? Jaat sunna litubayina dhalik. Sunna ikaja ikatuambia kuna nisab, nisabu ya dhahabu ni hii, nisabu ya fedha ni hii, nisabu ya wanyama ni hii, nisabu ya biashara ni hii, ila akhiri. Hadha وين موجود؟ هذا في السنه لبيان ما في الكتاب. Sunna inakuja kaifia kutuelezea namna ya kufanya. Inatuambia walillahi ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Kaifa nahuj? Jaat sunna litubayina al-hajj. Mtume alayhi salatu wasalam akatekeleza yeye mwenyewe akaifanya haj. Baada ya kumaliza haj akatuambia wa khudhu anni manasikakum. Thalithan, as-sunna ta'ti li bayani ash-shari'a allati la tujad fi al-kitab. Sunna istiqlaliyya, sunna inakuja kubainisha yale ambayo mengine au baadhi ya mambo ambayo hayamo ndani ya kitabu. Inakuja kwa sheria ya ziada. Hii kadhalika ni katika kazi ya sunna. Mtume alayhi salatu wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kwa mfano ametuharamishia baadhi wanawake ambao amewataja ndani ya sura An-Nisa, hatufai kuwaoa, wanaitwa al-muharramat minan nisa, ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf wal muhsanatu min an-nisa. Wote hawa tumeharamishiwa kuoa. Sasa swali ni kwamba je, ni hawa peke yake? La, kuna sunna imekuja kutubainishia kwamba kuna na wengine kadhalika tufai kuoa, lakini jaat fi sunna. Sasa ukiangalia Qur'ani peke yake unaweza kukosea. Mtume alayhi salatu wasalam naha au amewakataza Waislamu an yajma'a ar-rajulu al-mar'a wa ammatiha, amchanganye mtu achanganye mwanamke na ammati yake, kuwachanganya pamoja. Sasa Qur'ani imetukataza kuchanganya baina ya dada wawili, madada wawili. Sunna ikatuongezea sheria nyingine ya kutochanganya mwanamke na ammati yake, au almar'a wa khalatiha, mwanamke na khalati yake. Kwa hivyo kadhalika hawa kumbe pia muislamu hafai kuoa. Sio madada wawili peke yake kuwachanganya. La, hufai kuwachanganya madada wawili, na hufai kuchanganya mwanamke na ammati yake, na hufai kuchanganya mwanamke na khalati yake. Hadha mawjud, وين موجوده؟ هذا في السنه. جاءت بشريعه زائده على ما في الكتاب، زائده على ما في القرآن الكريم. Kwa hivyo hii yote ni uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, alhuda min Allah tabaraka wa ta'ala jaa ala lisani nabiyyi. Kadhalik Qur'an imetuharamishia wanyama, hurrimat alaykumul maita wad-dam wa lahmul khinzir wama uhilla bihi lighayri Allah والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم رجس ذلكم فسق. Kwa hivyo haya yote yamekuja ndani ya Qur'ani, wanyama tukaharamishiwa, lakini hal hadha fahasb? La, sunna imekuja kutubainishia kuna na wanyama wengine kadhalika tufai kuwala. Zaida ala ma fi alkitab. Hadith Anas bin Malik radhiyallahu anhu رواه شيخان البخاري ومسلم. قال أنس: لما كان يوم خيبر أمر النبي صلى الله عليه وسلم أبا طلحة أن ينادي في الناس إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية. الله na mtume wake, hii inatangazwa. Mtume alayhi salatu wasalam akamwamrisha Abu Talha asimame yauma Khaybar. Akasimama yauma Khaybar akalingania mbele ya watu kwa sauti watu wasikie, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake, yanhayanikum, wanawakatazeni, an luhumil humuril ahliya, na wanawakatazeni kula nyama ya punda milia, au luhumil humuril ahliya, hawa punda ambao ni ahliya wanaitwa punda wa kawaida, hawa tunawatumia luhumil humuril ahliya. Tunawajua punda wa kawaida ikhwan, sio wale kuna milia na wao wengine wa kawaida. Hawa ahliya ni wale wa kawaida. Kuna humur alwahshia na kuna humur ahliya, punda wa kawaida wa kutumika nyumbani, hawa wakazi, hawa humur ahliya. Kisha tuna humur alwahshia, wale ambao wanapatikana katika porini. Hawa ahliya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ameharamisha. Ma yajuz almuslim an yakula alhumur alahliya, kwa ushahidi wa hadithi ya mtume alayhi wasallam. Sasa aweza kuja muislamu akakwambia mbona iko katika aya, mbona haimo ndani ya Qur'an? La, tunasema sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam jaat bi shari'a zaida ala ma fi alkitab lilbayan, imekuja kadhalika kwa bayana ya kuonesha yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani, na mtume akaongeza mengine ambayo yamekuja kwa wahi, kwa sababu aliyotamka mtume alayhi salatu wasalam ma huwa illa wahya wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo yote hii ayuha ikhwa alkiram, yote hii inaingia katika huda min Allah. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ni sinfu ya watu wa pili. Sinfu ya tatu ayuha alakarim ni man anfaqa fi sabilillah min ghairi mannin wala adha, ni yule aliyetoa katika nafaka, anayetoa kuwapa watu katika nafaqat, katika sadaqat, bighairi mannin, bila ya man wala adha, na bila ya udhia, bighairi mannin wala adha.
Bila ya man na bila ya udhia. Ushahidi wa maneno haya, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allahu akbar. Wale wanaotoa fi sabilillah, kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunfiq fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, halafu hawafuatilizi au hawaifuatilii ile walioitoa. Hawaifuatilii kwa kitu gani? Hawaifuatilii kwa manna. Manna wanasema wanazuoni wa lugha na wanazuoni wa tafsir, huwa ti'dadun ni'ami lilmun'am, ni kumtajia yule unayemneemesha, ulemneemesha, kumtajia zile neema ulizomfanyia. Hadha yusamma man. Yani mtu umemsaidia, umempa, umemsaidia, ukampa neema, ukampa kadha, ukampa kadha, halafu siku moja ukaja ukamkumbusha, ukaanza kumtajia sasa. Ukamwambia wewe wakumbuka mimi nilikupa hivi, nilikupa hivi, nilikupa hivi. Ema umwambie yeye mwenyewe asikie, akisikia, au umwambie mtu. Halafu yeye imfikia. Yule bana, mimi simpunguzii kabisa, anachotaka mimi humpa. Mshampa hivi, mshampa hivi, mshamfanyia hivi, mshampeleka haji. Ile ukumbuka alikwenda haji mwaka jana, mimi nilimpeleka ile. Ile mimi bwana nilipeleka. Usione yeye yule hana senti bwana, mimi ndo nilipeleka. Hana chochote. Kama si mimi kule haji ile Maka singeiona yeye kabisa. Na mwakani au baada ya miaka miwili nitampeleka umra. Au umwambie yeye mwenyewe, mimi bwana nikupeleka haji bwana. Wajua ile chance watu wengi walikuwa waitaka. Watu wengi wanifuata, bwana nipeleke haji, mimi nikakuchagua wewe. Nakutagua wewe nikakupeleka haji. Hadha man ti'dad an-ni'am au ti'dad an-ni'ma lilmun'am. Hadha al-amal ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani wazi wazi, yubtilu sadaqa, hii inabatilisha sadaqa, sadaqa yako inabakia zero, kama ambayo kutoa sadaqa. Lesh madalil? Mbele, nenda mbele, maliza aya. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa man na adha. Maana yake ni kwamba ukifanya man sadaqa tabtul, ukifanya adha sadaqa tabtul. Shahidi wa aya, dalil wazi. Ukitaja tu au ukimwambia tu mtu mimi nakufanyia hivi, nakufanyia hivi, nakufanyia hivi, kwenye account yako ile sadaka uliyoifanya ile account yako inashuka, inabakia zero, kuna kitu, ma fi shay, habaan manthura. Nyingine adha, udhia. Na wako watu wanafanya udhia, udhia wa qaul na udhia wa fi'l. Udhia wa qaul ni mathalan an tu'ayyir au tuqabbih hadha alladhi jaa ilayk liyatluba sadaqa au liyatluba almuawana, yule aliyekuja kwako kutaka msaada, tuqabbihuhu wa tu'ayyiruhu, ukamfanyia ta'yir na takbih. Wewe kila siku bwana, wewe kila siku ashika hizi basi nenda. Sasa ile shika hizi nenda, wewe waona kuna kitu pale? Hakuna kitu. Qad abtalta sadaqatak, ushaibatilisha sadaka yako kwa ile ta'yir na ule udhia uliomfanyia. Heri hata usingempa, maana yake mbele ya Allah azza wa jal ma indak shay, ma fi shay. Ushamuudhi alafu wamfanyia sadaka, ushamuudhi kisha wampa sadaka. Sasa yeye anaitukua maskini si kwamba kwa sababu ya kitu kingine isipokuwa madha alhaja, ni ile haja ndio ikamfanya ichukue ile 500 au ichukue ile 1000 au ile pesa uliompa, chochote au msaada wote uliompa au uliomfanyia, aichukua pamoja na kwamba umemudhi, lakini aichukua akiwa mnyonge kwa sababu ya haja na shida alionayo, si kwa raha. Na wewe mbele ya Allah azza wa jalla, ha, la tubtilu sadaqatikum, zero, ma fi shay, sifr, wal iyad billah. Au alman bil fi'l, al adha bil fi'l, kuna udhia kadhalika bil fi'l. Mtu anakuja pale kwako kumwambia njoo basi saa 4, saa 4, saa 4 asubuhi nipitie nitakupa. Akaja saa 4. Akifika saa 4 pale ukamuona, na wengine wana makamera kwenye ofisi zao. Akamuona pale, huyu mwambieni asubiri. Akuweke hapo, atoke, ana mlango wa nyuma. Akipita pale wewe huwezi kumuona. Akenda fanya shughuli zake, akuweke pale.
mpaka saa 10, saa 4 mpaka saa 10. Wallahu akbar. Wako watu wanafanya ikhwan, Allahu musta'an. Adha yani adhiya ma yatasawwar. Ati mtu ankuja kumwomba shilingi 500, shilingi 1000. Besha. Saa 10 arudi, ashamaliza shughuli zake. Akija sasa saa 10 akuja kufunga funga zile shughuli zake, ampa mfanyikazi shilingi 200, ampelekee yule jamaa 200. Hadha adha, bal huwa min ashaddi al-adhiya, ma fi shay. Wa ay نوع من al-adha au aina yote nyingine wa adhiya bil fi'l kadhalika tubtilu as-sadaqa. Kwa hivyo hii aya tuishike makini ikhwan. Huu ni mlango mwingine ambao ayuha muslim unapewa fursa. Angalia Qur'an, Allah azza wa jalla anatubainishia sisi waislamu kwamba tuna milango kadha wa kadha ya kupitia na kuingilia tufike katika natija ya la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hal anta min ahli sadaqat? Hal anta min ahli nafaqat? Ukiwa katika min ahli nafaqat wa sadaqat wal ataya, fahadha huwa albab. Mlango ni huu, ingia, unakupeleka katika la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na mlango huu Allah subhanahu wa ta'ala sinf ya 4 akaubainisha tena zaidi ndani ya Qur'an katika sura hii suratul Baqara, anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Sifa ya tatu ni wale wanaotoa nafakat kule nyuma, wanaotoa nafaka zao min ghairi adha wala min ghairi mannin wala adha. Nne inakuja inatuambia wale wanaotoa sasa wanatoa katika hali mbili. Sikiza kwa makini. Bilaili wa nahar. Wanazuoni wa tafsir wanatuambia bilaili wa nahar maana yake kama kina Ibn Kathir wanasema bilaili wa nahar ay fi jami'i al-awqat, kila wakati yeye anatoa. Sio maana yake mchana na usiku vile unavyo. Naam, maana yake ni mchana na usiku, lakini al-maana al-murad wakati wowote yeye anatoa. Hana siku maalum. Ati Ijumaa paka Ijumaa, ati Ramadhani paka Ramadhani, la. Fi layli bil layli wan nahar, fi ay waqt. Yeye mkono wake mutlaqa, yani mkono wake umeachiliwa, anatoa tu, anatoa bilaili wan nahar. Halafu qala Allah azza wa jalla sirran wa alaniya. Sirran wa alaniya, qala alulama, qala almufassirun, ay fi jami'i alahwal, katika hali zote, katika hali zote yeye anatoa, kwa siri na kwa dhahiri. Anacho nyingi anatoa, kidogo pia anatoa, katika kile kile kidogo pia anatoa. Siku akiwa na 1000 atoa 100, siku akiwa na 100 atoa shilingi 10. Na kwa siri pia yatoa, na kwa dhahiri kadhalika yatoa. Yani fi jamii alahwal, katika hali zake zote. Ukiingia katika mlango huu wa nafaqat, na wewe ukiwa Allah azza wa jalla amekujalia ukawa miongoni mwao ayu alikhwa, basi jua kwa yaqeen anna Allah subhanahu wa ta'ala qad wa'adak wa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Kwanza ajira yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yako hakuna anayejua. Malipo yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja na akasema ajruhu inda rabbi, hiyo hayo maneno simama kwa makini uyasome na uyasome mpaka yaingie akilini. Ni malipo ambayo hayajulikani, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yako kwake. Maneno mazito, usipite tu namna hii ukamaliza aya. Simama hapo kidogo, alafu upime maneno haya katika akili yako, angalia uzito wake namna gani. Allah subhanahu wa ta'ala aya hizi nyingi nyingi katika hizi aya takriban zote ambazo zinamaliza na la khawfun alaihim wala hum yahzanun, utaona ametaja falahu ajruhu inda rabbi. Kama vile katika somo, si tunajua hadithi ya ikhwani ya siyam, ha illa siyam fa innahu wa ana ajzi bi. Kwa hivyo hii ni kwamba malipo yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anajua atakulipa namna gani. Kwa hivyo ayu alikhwa, tushike hii ya nne, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asifu rabi' hum alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa alaniya, ay fi jami'i al-awqat Wa fi jamii إيش al-ahwal, fi jamii al-ahwal anatoa. Tujibidishe ikhwan katika mlango wa nafaqat. Wengine katika watu wanasema mimi siwezi kujua kidogo budget. Ile budget ile kiwa ndogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kile kidogo kikitoa, siku kampa maskini shilingi 10, kampa maskini 20, kampa maskini 100, katika ile kidogo wewe unayo, yubarikullahu tabaraka wa ta'ala fi malik, na utaiona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotilia baraka. Lakini كثير من المسلمين اليوم يا إخوان مع كل أسف wako mbali na aya hizi, na kabla kuingia katika masala ya sadaqat na nafaqat na ataya, nyuma yake kwanza kuna masala ya zaka. Hapa kuna mtihani mkubwa. Ile zaka ambayo ni faradhi, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inma sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Hii imekuja kwa lafzi ya sadaqat, lakini ni zaka hizi. Hizi ni zaka. Lakini kadhalik jam' min an-nas, wengi katika watu hawashughuliki sana na masala haya, iyadhan billah, na ni mambo mazito ya ikhwan. Na sisi kwa yake leo kutaja mambo haya kwa kirefu, walakin kuna ishara na kuna dalili nyingi kuonesha haya maafa ambayo wanadamu wanayapata, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, pindi watu watakapozuia zaka za mali zao kuna maafa mbalimbali yanakuja. Moja katika maafa, ukiangalia mazingira na tukiangalia leo maisha ambayo tuishi sisi, moja katika sababu yake haya mambo ambayo tuko ndani yake, pengine na huenda ikawa ni kule sababu ya kwamba Waislamu leo wengi wao hawashughuliki na zaka, hawatoi, na ikiwa yatoa kwa njia ambayo sivyo. Na pengine itakuja siku yake insha Allah taala kuzungumza masala haya kwa undani zaidi. Asinfu alkhamis ayuha alikhwa, grupu ya aina ya tano au sampuli ya watu aina ya tano ambayo wanapata ujira wa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, au wanaingia katika la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia man qutila fi sabilillah, yule ambaye amepigana vita katika njia ya Allah jalla jalaluhu fil jihad, faqutil, akawawa, qutila fi sabilillah, hadha ma jazaa'u, hadha jazaa'u, kwanza ajili yake kwa Allah subhanahu, kisha kadhalika la khawfun alayhim watu hawa wala hum yahzanun. Ashuhada ya ikhwan, ashuhada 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 fi sabilillah. Qala Allah tabaraka wa taala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kadhalik haula alladhina qutilu fi sabilillah, kufa katika njia ya kusimamisha haq, li'ila'i kalimatillah, lidahdhi albatil, kuondoa batil na kusimamisha haq fi sabilillah, au kwa sababu ya kwamba annahum dhulimu fa aqamu shari'at Allah azza wa jalla wa a'law kalimat Allah subhanahu, haula'i thumma qutilu fa inna haula'i yuqtaluna au fa inna haula'i shuhada 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yao ni kama hivi alivyotaja kama fi surati Ali Imran, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, msidhani ya kwamba wale waliouawa katika fi sabilillah shuhada ni kwamba ni watu waliokufa, ni amwat, la bal ahya'un, hawa ni watu ambao wako hai, inda rabbihim yurzaqun, kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala wanapata riziki yao kama kawaida. Yurzaqun, min aina hadha arrizq? Rizq adhim min Allah subhanahu. Farihina bima atahum rabbuhum, wanafurahi kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na kwa yale mambo mazuri ambayo Allah azza wa jalla amewatekelezea katika ahadi aliyowapa shuhada kama alivyotaja ndani ya Qur'an. Na yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wale ambao walioko nyuma yao bado na wao hawajafa, wanawapa bishara nzuri, wanawapa bishara nzuri. La khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana khof wala siku ya kiyama la yukhsha alayhim al-khatar wala yahzanuna bima Khallafuhu, wala hawana huzni kwa yale ambayo yawacha nyuma wao, pamoja na wale ambao wamewapa bishara hii waliofuata barabara hiyo hiyo ya kusimamisha kalimat Allah na kusimamisha din Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hadha huwa الصنف الخامس ذكرهم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. Twende katika sinfu asadis ayu alikhwa, sampuli ya sita au aina ya sita ya watu la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man amana billah wa amila salihan wa aqama as-salah wa ata zakah. Wale ambao wameamini Allah subhanahu, wakasimamisha sala, wakatoa zaka na wakafanya amal salih, na baada ya amal salih ikaja sala na ikaja zaka. Hii katika lugha ya Qur'ani na lugha ya usul inaitwa takhsisun ba'da al-umum, takhsisun ba'da al-umum, لأن الصلاة من العمل الصالح وزكاة من العمل الصالح، فذكر الله سبحانه وتعالى العام ثم ذكر الخاص، أو عمل صالحا kisha akataja aqama sala. Ushahidi wa sampuli hii ndani ya Qur'ani tukufu fi sura al-Baqara, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Amanu, tumeamini, tamam, walillahi alhamd. Iman lakini yatakiniwa iwe imani ya kikweli kweli, imani ya kikweli kweli anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala ni ile imani ambayo imethubutu na imani ambayo haina shaka ndani yake, haina ya kuregarega. Ndani ya suratul Hujurat Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi thumma lam yartabu. Wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, kisha hawana shaka. Hakuna shaka katika imani. Ukiona imani yako subhanallah, wakati mwingine inaingia shaka shaka fulani, iangalie hiyo imani ina msimamo gani, na irudie hiyo imani, ifanyie murajaa na ifanyie muraqaba mpaka ifike katika level ambayo aitaka Allah subhanahu wa ta'ala na mustawa. Thumma lam yartabu, hakuna shaka, hakuna shaka kabisa, iman thabit. Ikishapatikaniwa iman thabit, inakuja amal salih, na amal salih Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha miongoni mwa amal salih wa aqama salah, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salah, na wakasimamisha sala. Sala ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika aya nyingi au takriban zote isipokuwa chache labda, Allah azza wa jalla alipotaja sala anataja iqama. Kwa hivyo sala inatakaniwa isimamishwe. Hakuna pahala Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wasallu na musali au na wakasali, la, wakasimamisha sala. Kwa hivyo sala inasimamishwa. Ina maana hili tamko la kusimamishwa ina maana yake kubwa. Ndio maana Allah azza wa jalla kila anapotaja swala anataja kusimamisha. Iqama as-sala, laysa mujarrad salah. Na kusimamisha swala ikhwan, wengi wetu tunafahamu, si siku yake leo kuingia ndani sana, lakini kujikumbusha tu haraka haraka. Kusimamisha swala ni iqamat shurutiha, iqamatu shurutiha, kusimamisha sharti za swala, na kusimamisha muqaddimat as-sala, kusimamisha zile sunan as-sala, kusimamisha zile wajibat as-sala, na kusimamisha yale yote ambayo yamekuja kufungamana na swala. Leo swala itaisimamisha vipi ikiwa Muislamu yuwaswali time ambayo aitaka yeye? Hiyo iqamatu sala inakuwa iko wapi? Swala inasimamishwa vipi wakati Muislamu anapoteza jamaat, anapoteza jamaat bila ya sababu muafaka, bila ya sababu ya kueleweka, bila sababu. Utakuta watu wamekaa maskani, watu wamekaa maskani wacheza dumna, na watu wanaswali salatu jamaa. Watu wamekaa huku, watu wamekaa kule, watu wamekaa kule. Hadhihi laysat iqama lisalah, hadha tadhi' lisalah. Mambo mengine mengi ambayo si wakati wake leo kuyataja kwa undani zaidi, lakini ikhwan tunakumbushana kwamba hii kadhia ya sala ni min a'zam alqadaya, min akhtar alqadaya, ni katika kadhia za hatari kabisa katika maisha ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat. Ikaja watu baada yao, baada hao mitume waliotajwa, baada ya kutajwa mitume kina Musa alayhi salam na Zakaria na Ismail na Ibrahim na wengineo na wengineo, baada ya watu hawa wema waliokuja ambao walisimamisha swala, wakatoa zaka, wakasimama juu ya imani thabit, Imani thabit ambayo ilikwelishwa na amali salih. Wakaja watu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa khalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yao watu na generation ambayo adha'u sala, walipoteza sala, hawakuishughulikia sala, walitupilia mbali sala, na badala yake watabau shahawat, wakafata shahawat nafsi. Hawa malipo yao Allah jalla wa ala anasema fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakwenda kukuta adhabu kali, adhabu nzito, ghayy, al'adhab al'alim, al'adhab alshadid, an-nar, jahannam, kama dhakara alulama fi tafsirihim. Kwa hivyo kadhia hii ikhwan tuizingatie kwa makini. Kisha inakuja wa ata zaka, na wakatoa zaka. Hawa kadhalika ukiingia katika mlango huu, mlango wa iman, na ukasimamisha sala na tukashikamana na kutoa zaka, tukishikamana na nguzo hizi za Uislamu, kadhalika na al-amalu salih, basi tujue malipo yetu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao yatakuwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio ajua atawalipa namna gani. Wala khawfun alaihim yawm al-qiyama, siku ambayo watu watakuwa na hofu, sisi hatuna hatari ya kuogopa siku hiyo. Wala hum yahzanun, na tukiondoka ulimwenguni hatuna huzuni. Alaina an nu'min billah wa alaina an na'mal as-salihat, min hadhihi salihat nuqima salah wa nu'ti az-zakah. Tuko pamoja hapa ikhwan. Asinf alladhi ba'da nafikiri asabi' kadhalik inatilia mkazo hii sinf ya sita, lakini inaongeza maana nyingine ya ziada katika qadaya ya aqida, katika qadaya ya iman. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hii sinfi sabi', man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, kama vile sadis, lakini kuna tamko hapa limeongezeka, tamko zito. Man amana, wale walioamini, billah, ameamini Allah subhanahu wa ta'ala, طبعا pamoja na zile nguzo zingine, lakini kuna nguzo moja hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja kwa khusus na kwa maana yake maksudi ameitaja, akasema Allah jalla fi ula wal yawmil akhir, na wakaamini siku ya mwisho. Watu hawa ambao wamemwamini Allah subhanahu na wakaamini siku ya mwisho, waamila salihan kama vile ya sadis, lakini ikaongezeka hapa al-iman bil yawmil akhir. Tunajua faida yake nyongeza hii ya ikhwan ni nyongeza kubwa sana, na Allah ameitaja kwa maana mazito, hakuitaja tu hivi hivi, ameitaja kwa maana mazito, kwa sababu ma yatarattab ala al-iman bil yawm al-akhir amrun adhim, jambo ambalo linafuata muislamu kuamini yawm al-akhir ni jambo zito sana. Ukiamini yawm al-akhir ya ikhwan kwamba kuna yawm al-akhir, hii iman ukishamwamini kwamba yuko Allah subhanahu wa ta'ala, imani imesimama la shak. Imani ya yawm al-akhir wanatuambia wanazuoni katika ilmu ya aqida, ilmu ambayo ni pana, ilmu kubwa muhimu sana inayosimamisha amal salih, inayosimamisha imani ya muislamu, hadhihi al-aqida. Muislamu akishakuwa na iman bil yawm al-akhir ya ikhwan, anasimama katika msimamo mkubwa sana, na anasimama katika msimamo mzito, kwa sababu kila atakalolifanya atakumbuka kuna yawm al-akhir. Kabla hujasema urongo, kabla hujadanganya, utakumbuka kuna yawm al-akhir, yani kuna yawm al-hisab, utakwenda kuhesabiwa. Kabla hujafanya makosa, kabla hujaiba, utakumbuka kuna yawm al-akhir. Kabla hujafanya ulaghai pahala fulani, utakumbuka kuna yawm al-akhir. Kabla hujatumia kitu, kula kitu ambacho hakifai, kunywa kitu ambacho hakifai ama kiharamisha Allah subhanahu, utakumbuka kuna yawm al-akhir. Kwa hivyo hadha al-iman ni jambo ambalo linamsawazisha Muislamu, linakuweka katika balance na mizani. Kila kitu wewe weka katika mizani, kuna yawm al-akhir. Maana ya kwamba kuna yawm al-akhir ni kwamba hili unalolifanya utaliona kule yawm al-qiyama. Wanadha'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Allahu akbar. Wakafa bina hasibin. Hata tembe ya khardali, tembe ndogo kabisa ya jambo ambalo umelifanya, ataina biha, Allah subhanahu wa ta'ala utaliona ndani ya kitabu chako ataliweka. Idhan kul shay saghira wa kabira, hii saghira ambayo sisi tunadharau, waona jambo la kawaida, lakini ukikumbuka kuna yawm al-akhir ayuha almuslim, Wallahi hii iman ya yawm al-akhir law kila muislamu ataijenga ndani ya moyo wake atakuwa nayo, basi maafa na mambo mengi sana ya ufisadi na mambo mabaya katika maisha ya Waislamu yataondoka. Hata kama si yote, lakini mengi mengi sana yataondoka. Kwa sababu kutakuwa na wazi nafsi, kutakuwa na wazi yani radi', jambo ambalo litakuwa ni liko ndani ya nafsi ya Muislamu laitwa katika lugha ya kawaida ya Kiingereza labda tuseme self control. Self control, mizani nzito ndani ya moyo wako. Ukiiweka wewe katika mizani hii, kila jambo sema kuna yaumul akhir. Ukitaka kufanya kumbuka kuna yaumul akhir. Madha tasna? Wa hadha alladhi tahmaluhu sawfa tarah yawm alqiyama. وقالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Dogo taliona liko pale, kubwa taliona liko pale. Wewe mwambie mtu siku moja wachana naye, ile wachana naye iko pale. Hata hii pia, hata hii pia. Utaiona pale. Si wewe peke yako utakayekwenda kusema maneno haya. Watu watasema maneno haya. Mali hadha kitab, kitabu hichi mvipi bwana jamaa? Ma yughadiru saghira wala kabiratan illa ahsaha. Kila dogo na kubwa kumbe limeandikwa hapa. Utakwenda kuona siku ya kiyama. Ndio maana la bud au yanbaghi au yajib lilmuslim an yubadira bimadha? An yubadira bitawba. Hadha wujuban. Yajibu ya ikhwan ala almuslimi an yubadira bimadha? Bitawba. Kwa sababu ukibakisha ile yale yaliyomo ndani ya kitabu chako yakibaki vile vile uko katika hatari kubwa. Fanubadir bitawba, at-tauba, at-tauba wal-istighfar ya ikhwan. Sababu yanayoandikwa ni mengi. Yanayoandikwa ni mengi. Lao utaonyeshwa siku moja kitabu chako ukaja ukaoneshwa hivi tangu siku pombalege mpaka leo, Allahu akbar, nafikiri utasujudu mpaka ufe. Utasema mimi siondoki tena hapa katika sijda. Kitabu changu kiko hivi, Allahu akbar, mimi sasa kuanzia sasa hii ni sijda. Ya Rabbi, nitukue roho yangu nikiwa katika sujud. Lao utakiona kitabu chako vile kilivyo mpaka hapa tulipofika. Mambo mazito, lakini kwa kuwa ni mambo ya ghaib hatuyaoni, tunaona kwamba ni mambo ya sahali, mambo ya kawaida. Hakuna neno bwana. Allahu ghafurur rahim bwana. Mwenyezi Mungu asamehe. Ndio Mwenyezi Mungu asamehe, ushamuomba msamaha, na huo msamaha ushauomba kwa masharti yake, au ni msamaha wa kuchezea chezea kama wanavyosema wanazuoni, istighfaruna yahtaju ila istighfar, taubatuna tahtaju ila tauba. Istighfar ambayo yahitaji istighfar, istighfar ya mchezo, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ya mchezo tu. Kwa hivyo ikhwan, haya maneno tukiyakumbuka, al-iman bil yawm al-akhir ni maneno mazito. Sasa tukishasimamisha hii katika nafsi zetu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal ladhina, ushahidi wa maneno haya, hii sampuli ambayo tumetaja, ushahidi wake Allah azza wa jalla ameutaja katika surati al-Maida. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna wan-nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Al-Maida. Man amana billah wal yawmil akhir wa amila salihan. Al-iman jaa ba'dahu al-iman bi yawmil akhir. Tuko pamoja ikhwan hapa? Tayeb. As-sinfu thamin, sampuli ya 8. Tunazitaja bado, tunazidondoa moja moja ndani ya Qur'an. Msichoke. Zipokeeni tu nyinyi, zipokeeni, tukishamaliza ziweke pamoja zote mbele yako, halafu uangalie mimi milango gani hapa naweza kuingia kwa rahisi, ili يوم القيامه Allah subhanahu wa ta'ala angalau anijalie na mimi ni miongoni mwa wale nitakaoambiwa la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Siku roho yako ikitoka waambiwa la khawfun alayhim wala hum yahzanun, utaambiwa maneno haya, na si kila mtu anaambiwa. Asinfu thamin, man aman wa aslah, ni yule ambaye ameamini halafu baada ya kuamini aslaha. Aslaha fi madha? Aslaha fi jami'i a'malihi, aslaha fi jami'i aqwalihi, aslaha fi aqidatihi, aslaha fi kulli shay fi umuri dunya, katika mambo yake ya kidunia yote akayasawazisha yakawa sawa. Umeamini? Tuko pamoja ikhwan? Sisi tuamini kwamba tumeamini. Hapa tumeelewana vizuri. Sasa tunatamka ambalo limekuja mbele linasema wa aslaha. Tutasoma ushahidi wake sasa hivi katika Qur'an. Wa aslaha. Maana ya wa aslaha ni kwamba baada ya iman kuna kitu cha kinaitwa kusawazisha, kuweka mambo yakawa ni sawa. Yale mambo yako ambayo yote yanakuja baada ya iman yatakiwa ya mambo yako yawe ni sawa. Sasa siku ambayo utamwona Muislamu amesema mimi nimeamini, amanti, halafu unamuona au unamsikia au unaambiwa au unashuhudia kwamba yuala riba au anaamiliana na riba, kwa mfano. Na mfano huu mara nyingi tunaona kwamba tunaurudia rudia ikhwan, ni kwa sababu hadhihi tamma wa hadhihi baliya ammat biha fil umma, ni balia ambayo imeenea katika umma huu leo wakati huu wa sasa. Ndio maana unakuta mfano huu tunao kariri, na nyinyi msichoke kusikia mfano huu ikhwan, mkasema oh basi mara nyingi ina maana yake kutaja mfano huu katika hizi durusi, na mifano mingine kadhalika iko. Sasa ukimwona Muislamu anapita katika barabara au yuko katika i'wijaj, amekwenda kombo na huko ameamini, ujue hii kadhia ya aslaha hamna. Kwa hivyo inapelekea kwamba ile imani yake pia inakuwa na mushkil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka baada ya kuamini tuwe ni muslihin. Baada ushaamini unarudi katika imani yako, unarudi katika maisha yako, unaangalia katika maisha yangu mimi Muislamu, maisha yangu wapi pako kombo, wapi ambapo hapako sawa urekebishe. Hapa hapako sawa rekebishe. Hapa hapako sawa nijaribu rekebishe. Hapa hapako sawa jaribu rekebishe, wewe na watu wako. Lakini ukishasema mimi nimeamini, alafu kuna pahala pale pako kombo, hapa pamekwenda hivi, pale ni muwaj, hapa ni munharif, hapa kuko hivi, ma istaqam hadha al-iman. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Yaqulu Allah subhanahu, dalili ya maneno haya, faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Faman amana wa aslaha, mwanzo wa aya, wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin. Faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sura al-An'am. Nuwasil baada al-adhan inshallah. Aina nyingine ya watu ikhwan katika msururu huu wa asnaf min an-nas alladhina yujzihim Allah subhanahu wa ta'ala bihadha al-jazaa al-'azim la khawfun alayhim wala hum yahzanun. الصنف التاسع. طيب. من اتقى واصلح. من اتقى واصلح imefanana na ile man amana wa aslaha, lakini sasa hapa hii inayokuja badala ya amana tunasema ittaqa. Yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala akawa na taqwa, na baada na pamoja na taqwa ikaja na salah. Kama vile iman imekuja pamoja na salah, na hapa tuqa imekuja pamoja na salah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa. Wa taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhab Allah tabaraka wa ta'ala madha? Wiqaya. Hadhihi taqwa. يقول الله سبحانه وتعالى استدلالا لهذا الصنف: فمن اتقى واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أول الآية: يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سورة الأعراف. Ya bani Adam, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, wamekwisha kuajilieni kwa hakika mitume ambao wamewaleteeni aya, wamewasomeeni aya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizo mnaposomewa na mkasikia, faman ittaqa wa aslaha, baada ya kusikia aya hizi zimesomwa na mitume, Wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yale yaliyomo katika aya hizo, wa aslaha, na akasawazisha maisha yake kwa mujibu wa hizo aya ambazo zimesomwa, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aya nyingi zimesomwa na Mtume alayhi salatu wasalam, zaidi ya aya 6000 ziko ndani ya Qur'an. Sasa aya hizi zaidi ya 6000, sisi waislamu ambao twazisoma aya hizi zimesomwa na Mtume alayhi salatu wasalam, yaqussuna alaykum ayati. Sasa zimesomwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Katika aya hizi zimetupa takwa sisi kiasi gani, na zimetufanya sisi waislamu tukasawazisha maisha yetu kwa mujibu wa aya hizo kiasi fulani, kiasi gani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Aya hii tumeitekeleza kiasi gani? Sasa ikiwa tujatekeleza aya hii turudi hapa, faman ittaqa wa aslah, kwa sababu ni aya ambayo imesomwa na Mtume alayhi salatu wasalam, yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha biittiba'i hadhihi alayat ala muqtada hadhihi alayat fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hadha huwa sinf at-tasi' ya ikhwan. Tushikamane na aina hii kadhalika, tujue miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa ujira huu wa kwamba hawatakuwa na huzn inda khurujihim min ad-dunya wala yukhsha alayhim al-khatar yawm al-qiyamah. Hadha sinf at-taqwa ma'a salah, salah al-amal wa salah al-qalb, salah al-qalb. Tusiangalie amal peke yake ikhwan, tunapozungumzia salah shikeni na maneno haya vizuri. Tunapozungumzia salah hatuzungumzii salahul a'mal peke yake adh-dhahira, inma natakallamu kadhalika an salah al-a'mal al-batina wa hiya salahul qulub. Salah al-qulub. Utakuta mtu yuwasali kweli vizuri, na si swala peke yake za faradhi, mashaallah walillahi alhamd, ana swala za sunna hazimpiti, ana siyam nawafil hazimpiti kwa haraka isipokuwa labda kwa udhuru, walakin iyadhan billah moyo wake una mushkil, qalbuhu mali bil amrad, mali bil amrad, hasad anayo, chuki anazo, bughdha zile anazo, kutotakia watu mambo mazuri na anazo, a'mal hadi a'mal batina. Idhan المطلوب من المسلم صلاح الظاهر والباطن، أي صلاح الأعمال وصلاح القلوب. Tushike vizuri hapa ikhwan. Sasa hapa ukishaelewa maneno haya ndipo utaelewa maana ya faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na utaelewa maana ya faman amana wa aslaha. Kwa hivyo upande mmoja tunazungumzia a'mal dhahira na upande mwingine tunazungumzia a'mal al-batina, lianna taqwa wain fi al-qalb. الصنف العاشر aina ya 10. Aina ya 10 ya ikhwan. Ya watu la khawfun alayhim wala hum yahzanun, alladhina amanu wattaqu. Amanu wattaqu. Mnashika vizuri au mnatatizika ikhwan? Turudi nyuma kidogo ili msipate kutatizika. Kule nyuma tumesema amana wa aslaha, kisha tukasema ittaqa wa aslaha. Sasa tunasema amana wattaqa. Mnasipanga vizuri? Shika vizuri ikhwan. Haya. Nilikuwa naangalia kijana hapa nipate kumuuliza lakini sione wale vijana wetu. Haya, Ahmed ghair mawjud. Alladhina amanu wattaqu. Wameamini na pamoja na imani wakaifuatanisha na taqwa. Shike na kila moja katika matamshi haya ikhwan yana siri na maana yake kubwa. Haikuja hivi hivi, angalieni kwa makini. Iman inakuja na salah, tuqa imekuja na salah, na sasa iman inakuja na tuqa. Panga vizuri kabisa kama alivyopanga Allah subhana wa ta'ala kwa hikma yake kubwa na siri yake kubwa aliyoweka ndani ya Qur'an. Tayeb. Sasa hawa ni sinfi ya watu ambao wameamini wakawa pamoja na iman wana takwa. Tushazungumzia kuhusu iman, tushazungumzia kuhusu takwa. Sasa imebaki ushahidi. Ushahidi wa maneno haya ikhwan ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza watu hawa ni muhimu Na ni lazima tujue ni watu aina gani. Watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ambao wamechanganya iman pamoja na tuqa, hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewaita mawali, mawali wake. Kwa Kiarabu tunasema auliya Allah. Kwa hivyo hawa ndio mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuisome aya sasa. يقول ربنا تبارك وتعالى جل في علاه جل شأنه تقدست أسماؤه ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. Kaeni mkijua ya kwamba wale Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawali wa Allah. Sasa ukitaka kumjua wali wa Allah, pengine wewe ulikuwa wasikia tu watu wazungumza wali huyu, wali huyu, wali. Usisikie maneno ya huyu wali na yule ni wali. Angalia kipimo cha Allah, angalia mizani. Hii ni mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya Qur'an ya wewe kumtambua wali ni nani. Hata wewe mwenyewe pia ukitaka kujijua wewe kama ni wali, wewe mwenyewe kama ni wali, jiweke katika hii mizani, mimi ni wali au si wali, wewe mwenyewe. Na kama hujakuwa wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fika huko, lazima ni wajibu ya ikhwan, lazima tufike tuwe auliya Allah. Kwa sababu usipokuwa auliya Allah unakuwa auliya man? Ashaitan. Hai, inakuwa shida sasa. Maana ni mbili, kama si hii ni hii. Kama ant idha lam takun waliyan min awliya Allah tabaraka wa ta'ala fa anta waliyu man? Waliyu shaitan. Maana kama si wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa wewe uko hanging. Ukipatikana hanging, shetani akikupata una hang, anakubeba, ndio unakuwa wali wa shetani. Kwa hivyo hii ni wujuban, wujuban. Kwa hivyo wachana na maneno ya kusikia watu wakwambia yule bwana ni wali bwana, yule ni wali. Mwambie wewe unaisema pia wewe lazima wewe wali. Ah, mimi takwaje wali, mimi sijafika bwana. Kwa sababu ni ule ufahamu wetu wa wali ni ufahamu wa makosa. Ufahamu wa makosa. Tumefahamishwa na zimejazwa katika akili zetu kwamba wali ni mtu ambaye afanya mambo ambayo pengine si ya kawaida. La, laysa kadhalik. Allah Subhanahu wa ta'ala bayyana fi Qur'ani man huwa alwali. Wali nani? Ala inna awliya Allah, wali wa Allah Subhanahu wa ta'ala, la khawfun alayhim. Kwanza anataja malipo yao, anataja jazaa yao, la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aya sikizeni, man hum? Yaqul alladhina amanu, walioamini, wa kanu yattaqun. Wa kanu yattaqun. Allahu akbar. Bas sifatain, sifat al-iman wa sifat at-taqwa. Aqim hataini sifatain, simamisha sifa hizi mbili fi hayatik, fi qalbik, fi nafsik, fi usratik. Halafu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika grupu ya awliya Allah. Wa'd min Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza ma alaik, yunjizu Allah Subhanahu wa Ta'ala ma wa'adak. Wewe bora upande wako utekeleze. Ma tuqassir fi janibik, ma tuqassir fi janibik. Hao ndio mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana hapa vizuri ikhwan? Kutilia mkazo maneno haya, tusikizeni hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo tutasoma kukamilisha maneno haya kwa sababu ya wakati. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود بإسناد صحيح وهو في سلسلة الصحيحة لشيخ الألباني، وهو حديث صحيح صححه ابن حبان رحمة الله تعالى عليه في صحيح ابن حبان وغيره من العلماء من حديث أبي داود وغيره. رواه أبو داود من حديث عمر بن الخطاب وأبي هريرة وغيرهما. حديث كمان عمر بن الخطاب na imepokewa kadhalika kutoka kwa Abu Huraira na wengineo. Yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, sikizeni hadithi hii ikhwan kwa makini. Hadithi hii sikizeni kwa makini sana. Tutoke nayo hapa leo hii hadithi hii ikiwa tumeibeba katika akili zetu na tumeifahamu. Asema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Asema inna min ibadillahi ibadan, fi riwayatin unasan. Nasoma riwaya zote mbili. Kuna riwaya ya Umar bin Khattab, kuna riwaya ya Abu Huraira.
Inna min ibadillahi ibadan au unasan, miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja ambao laisu bi anbiyaa wala shuhadaa, waja hao si manabii wala si shuhada. Waja miongoni mwa waja Allah subhanahu wa ta'ala hawako katika grupu ya manabii wala hawako katika grupu ya anbiya shuhada. Yaghbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u yawm al-qiyamah, lakini watu hawa siku ya kiyama manabii wenyewe watakwenda kuwa na ghibta. Mnajua maana ghibta ikhwan? Ghibta ni kinyume cha hasad. Yani hasad ni umeona neema, kitu kizuri kwa mtu ukatamani kiondoke. Hii ni hasad. Ghibta ni umeona kitu kizuri kwa mtu na wewe ukatamani nawe ukipate. Tushaelewana vizuri hapa ikhwan? Tofauti yake ndio hiyo. Sasa ukimwona neema katika mtu, ukiona neema kwa mtu na wewe ukatamani au kaomba au ukatamani na mimi ningekuwa na vile, ningekuwa kama vile ningeipata mimi neema ile, Allahu akbar. Sasa hii ni ghibta, hii si hasad, hii ni ghibta. Hasad ni kutamani ile neema iondoke. Kwa nini imefika kwa yule? Shay'ani muftariqan. Manabii watawafanyia ghibta watu hawa pamoja na shuhada alladhina qutilu fi sabilillah, watakwenda kuwafanyia ghibta watu sampuli hii. Sahaba kusikia maneno haya, qalu man hum ya rasulullah? Fi riwaya akhbirna man hum ya rasulullah wama amaluhum. Watu hawa nani ya rasulullah? Hebu tutajie na amali yao. Fala'allana nuhibbuhum lidhalik, huenda sisi tuwapende kwa sababu ya mambo hayo au amali hiyo wamefanya. Qala alayhi salatu wasalam, hum qaumun, ni watu ambao tahabbu fillah, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu. Allahu akbar. Tahabbu fillah, wamependana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Min ghairi arhamin wala ansab. Riwayat Abu Huraira, riwayat Umar, min ghairi amwalin wala ansab. Wamependana pasina sababu za kimali wala sababu za kinasaba. Kupendana kwao fillah. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam anatia taakid, anasema kupendana kwao ni kwa ajili ya Allah peke yake, hakukuingia hapo masuala ya mali wala suala la nasaba na suala la kujuana na ukuruba. Hakuna arham, hakuna ansab, hakuna amwal. La, fillah peke yake. Ana uhibbuka fillah peke yake. Wa huwa yaqul wa ana uhibbuka fillah peke yake. Yaqul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, watu hawa wujuhuhum ala nur au wujuhuhum min nur, nyuso zao zitakuwa zinatokamana na nur, yani sura zao zitakuwa zina nur يوم القيامه. Sura zao zitakuwa zina nur, nur yatalala min wujuhihim يوم القيامه. Hadha al-sinf min an-nas. Thumma qala ala manabira min nur, watakuwa katika manabir, katika member ambazo ni za nur kadhalika, yani wako juu, watu wanawaona. Ndio maana mpaka anbiya yaghbitunahum wa hatta shuhada yaghbitunahum, yani sura zao zina nur, yatalala wujuhuhum min nur wa hum ala manabira min nur, watakuwa katika member juu, majukwaa ambayo yana nur, majukwaa ya nur na sura zina nur. Wewe unaionaje hiyo mawqif? Waionaje hiyo mandhar? Uko katika jukwaa, jukwaa lina nur na uso wako unameta, unatoa nur. Allahu akbar. Thumma qala alayhi salatu wasalam, la yakhafuna idha khafa an-nas, hawatakuwa na hofu siku ambayo watu watakuwa na hofu. Wala yahzanuna idha hazina an-nas, wala hawatakuwa na huzni siku watu watakapokuwa na huzni يوم القيامه. يوم القيامه hawatakuwa na hofu siku watu watakapokuwa na hofu. Na siku ya kuondoka ulimwenguni Watu wataondoka na ulimwenguni wengi, au katika watu wataondoka wakiwa na huzuni ya wale yale walioacha nyuma, hawa hawana huzuni. Thumma qaraa, kisha baada hapa Mtume alayhi salatu wasalam akasoma aya hii ifuatayo: ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tumeelewa ikhwan sehemu hii, tushike vizuri. Alladhina tahabu fillah. Kwa hivyo sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam inatubainishia ya kwamba min awliya illah, miongoni mwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni qaumun, watu ambao tahabu fillah, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatuhum khalisa lillah, lam tadkhuluha shawaibu ad-dunya, hazikuingia mahaba yao ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazikuingia shawaib, vidoa doa vya mambo ya kidunia, ya mali, nasaba, kujuana, ukuruba. Wewe wampenda huyu kwa sababu nasaba yako, wampenda huyu kwa kuwa ni jamaa yako, huyu umeshikana naye kwa kuwa ni bin ammi au bin khal au bin nan. La. Mwingine umeshikana naye li'annahu au li'anna bainakuma masaliha dunyawiyya, baina yenu kuna maslahi ya kidunia. Dalili na ishara moja kubwa ya watu, je, wamependana fillah au wamependana ala arhamin au ala ansabin au ala amwal, namna ya kutofautisha ni pindi inapotokea khilaf. Ikitokea ile khilaf, iangalie ile khilaf ni ya Allah au ni khilaf ya kidunia, khilaf ni ya kidini au ni khilaf ya kidunia. Watu wakija kizozana, idha dakhalat bainahuma ad-dunya, dunia ikiingia katikati, hayo mapenzi kumbe hayakuwa ni Allah. Allahu akbar. Kanat mahabba mabniya ala masalih, yalikuwa ni mahaba ya maslahi, yalipokatika yale maslahi mahaba yakamalizika. Uhibbuka fillah, uhibbuka fillah, kumbe huwa kadhab. Wa yuhibbuka limalik, yuhibbuka limasalih, yuhibbuka liamri kadha wa liamri kadha. Ilipokatika ile maslaha, na yeye huyo akajitoa, humoni tena, hata kukusalimia pia kusalimii tena. Sasa kif hawa watu walikuwa hivyo wameshikana sawa sawa, kabisa wameshikana. Kaif iftaraqu? Law annahum iftaraqu ala ad-din, wamekhtalifiana kwa sababu ya masail diniya liajli Allah, labda mmoja ameshika barabara ambayo sio mwenzake, nasahahu wa nasahahu wa nasahahu, hakusikia, fahajara. Hadhi hiya mahabba fillah. Tujue, tukae tukijua ikhwan. Kwa hivyo min awliya illah, Mtume alayhi salatu wasallam atubainishia katika hadithi hii tahabu fillah ala ghairi arhamin wala ansabin, wa fi riwaya ala ghairi amwalin wala ansab. As'al Allah tabarak wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutakuja kukamilisha insha Allah ta'ala fi darsin lahiq ma tabaqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.